Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Disemba 11 hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV 2017, tunakutana tena katika fasi yetu nzuri ikiwa ni Jumatatu hii hapa, wenyewe wanaitaga Blue Monday. Tunakutana tena katika fasi yetu hii hapa nzuri kabisa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia tuhuma 11 ambazo zimemng'oa Askofu Mwanza, wabunge wengine CCM kutimkia Chadema, Zari ahusishwa na ujasusi. Tukiligeuza katika upande wake nyuma ile gazeti la Tanzanite kuna picha kubwa hapa ya Zari, umemweka kabisa katika front page ya nyuma hapo, anakuambia ahusishwa na ujasusi kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Tanzanite. Na twende moja kwa moja katika gazeti la Mtanzania. Mtanzania wanakuambia JPM ashtuka mwenyekiti UVCCM kunaswa kwa rushwa. Alafu nakwambia miili ya askari wa JWTZ kuwasili kesho, familia ya mfunga mdomo Babu Seya. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma, nakwambia michuano ya Challenge Zanzibar ya hofia hujuma. Alafu pia nakwambia Yanga kumkalia kikao mbaya wa Stars, Gold wana Vikenzo azaliwa. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na kamata gazeti la Habari Leo wanakuambia Ukerewe wapewa zawadi ya ajabu kufeli mtihani darasa la 7. JPM wapigilia msumari rushwa mwenyekiti UVCCM baroni. Pia anakuambia shambulio lilioua askari halina mfano JWTZ. Unaona, hilo ni Habari Leo. Tukiligeuza upande wake wa nyuma nakwambia Ami Ninje alia na maandalizi ya Kill Stars. Hilo ni Mtanzania Habari Leo katika upande wake wa michezo. Moja kwa moja na kamata Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wanakwambia kumradhi, gazeti la Mwananchi wanakwambia JPM auchambua udhaifu wa UVCCM, maisha mapya kwa waliopata msamaha pasua kichwa. Mama yake Azori aangukia serikali kumpata mwanae. Alafu pia anakwambia Waarabu wamkomelea Rais Donald Trump. Washindwa kumbana. Hili ni gazeti la Mwananchi. Nikiligeuza upande wake wa nyuma na kutana na picha kubwa hapa, wanakuambia wadau wamchambua kocha wa Kilimanjaro Stars. Kama unavyomwona hapo pichani, mpenzi mtazamaji, ndio kocha wa Kilimanjaro Stars, wanakuambia wadau wamchambua. Na kamata gazeti jingine la Nipashe. Nipashe wanakuambia TAKUKURU ilivyomtia mbaroni mwenyekiti wa UVCCM. Pia anakuambia siri ya polisi kubaki Kibiti, hatari idadi ya watu hifadhi. Anakuambia vigogo vyuo vikuu 6 kitanzini TAKUKURU. Hilo ni gazeti la Nipashe. Nikiligeuza upande wake wa nyuma anakuambia Lwanga aziita Simba Yanga. Alafu pia anakuambia Lwandamina ageukia Kafu. Umeona? Hilo ni Nipashe katika upande wake wa michezo, mpenzi mtazamaji. Na kamata Uhuru wanakuambia Babu Seya Papi wawekwa mafichoni, ndugu wataka wapumzike kwanza, wapanga kutafuta maficho zaidi. Pia anakuambia UVCCM imeoza JPM. Hapo anakuambia amwaga wino nyaraka za msamaha, Samia aitaka UWT kuisimamia serikali. Hilo ni Uhuru. Nikiligeuza upande wake wa nyuma nakwambia Yanga Sport Club sasa yakubali yaishe. Pia nakwambia Mgana Azamu yaanza na vitu. Pia nakwambia Kilimanjaro Stars kuikabili Kenya leo. Hilo ni Uhuru, mpenzi mtazamaji. Nikamate magazeti ya michezo hapa, naanza na gazeti hili hapa la Bingwa, wanakuambia viboko Yanga wamjibu Mo, nyota Simba wapandishwa mzuka, Ronaldo aanza kumvimbisha kichwa Zidane. Hilo ni Bingwa, mpenzi mtazamaji. Afu nakamata Mwanaspoti hapa nakwambia kumbe ishu ya Kamusoko ngoma Yanga ipo hivi, Mavugo akitoka tu jamaa anatua Simba. Pia anakwambia Simba yajitosa vita ya matajiri, Man City noma. Alafu nakamata Champion hapa nakwambia Pepi ya muumbua Mourinho, Mzambia wa Simba hatari, Papi alivyopata msamaha akimtumikia Simba gerezani. Alafu nakwambia Juko pewa milioni 90 ya saini Simba. Ni jeuri ya fedha za Mo Dewji. Mo Ibrahimu Mate ya saini miaka 2. Hiyo ni Champion, mpenzi mtazamaji. Na kamata magazeti ya udaku hapa, naanza na ile hapa Kiu, nakwambia Babu Seya kidume kimerudi, msafara wake kama mfalme. Alafu pia nakwambia kafara achinja ng'ombe.
Kicheko akosa nyumba aishia kulala gesi. Kichekesho akosa nyumba aishia kulala gesti. Afu pia anakuambia Korea Marekani yatanda anga zote, mtoto wa ajabu atikisa. Hilo ni Q. Na kamata tena Q tukigeuza katika upande wake wa nyuma nakwambia chimbuko la Freemason, Aunt Ezekiel afunguka. Afu pia anakuambia Shilole amtoa povu Nuhu Mziwanda. Hiyo ni Q mpenzi mtazamaji. Nikikamata Ijumaa hapo anakuambia hatimaye Wema Sepetu uso kwa uso na Makonda. Pia wanakuambia siri tano Babu Seya Papii kuachiwa huru. Umeona? Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji. Tukigeuza katika upande wake wa nyuma nakwambia Mchina huyu hamuogopi JPM. Adakwa akiwa hana leseni wala kibali, aenyeshwa. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu anakuambia Wolper aibu yake, alichokifanya alipofanya pati ya kuzaliwa. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji, na ambalo ndio linanikamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumatatu hii hapa nzuri ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia channel yako hii hapa. Kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze tu ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, pia na habari tofauti tofauti ambazo nakuwa nakutumbukizia hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV, na kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Nikutakie Jumatatu njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.